We maximize your potential.
Mambo ni aje, wananitaga G Glory Regina na hapa ni Michael Bella Media. We maximize your potential. Nyuma kamera niko na brother Jitu, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, like, comment, pia share wapendao ili nao wapate vile viuondo na viuradha vya kitamtamu unavyovipata wewe kila siku ndani ya Michael Bella Media. Lakini kama mnavyoona bwana mrembo amependeza, hajapendeza. Najua comment ni nyingi sana. Ni Mrs. KYZZOBOY mwenyewe. Dada
Dada, unaharibu.
unaharibu jamani, kama mnavyomuona mrembo ameamua tu kutuharibia, sema sio mbaya. Naongea na Mrs. KYZZOBOY mwenyewe. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Kwanza hongera kwa kupendeza sana.
Asante.
Sitaki kujua gharama yake, nadhani mume wake alishaisema. Unaisikiaje au unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia vizuri sana.
Mtoto anaendeleaje?
Yuko poa.
Yuko poa. Ndio, na anaitwa nani?
Saidi au Sika.
Sika.
Eh,
Anaitwa Saidi. Huyo kwa kifupi tutamuita Side, na kama unavyojua bwana, wakina Side kidogo wanakuwa na changamoto sana.
Sika.
Ulijipangaje kupata mtoto mpya?
Ndo kuja ona. Mbona ulikuja nyuma?
Jamani, ni hatari kabisa.
Yo, siki.
Mama Muya yuko pambe, mama Muya yuko pambe kabisa.
Hapana, alitukawiza.
Pole sana.
Tucha poa.
Neno moja kwanza alikuwa aliyekukawiza au usichukie sana. Una jamani, Mrs.
Ah, siwezi nikachukia, najua bado muda upo.
KYZZOBOY anachukia, lakini ukimwangalia kama hajachukia tu. Yaani hapo ukimwona ana hasira. Sema huwezi.
Alitukawiza sana kabisa.
Oh, pole sana.
Tusha poa.
Natamani kusikia raha ambayo unajisikia leo.
Najisikia furaha sana kuitwa mama. Najua huyu ndo mtoto wangu wa kwanza, nilikuwa sijawahi kuzaa na huyu ndo mtoto wangu wa kwanza.
Hongera sana.
Najisikia furaha sana.
Okay. Watu wengi wanasemaga kwamba kidogo kule kuna kuwaga na tashtiti. Nadhani wamama waliowahi kuzaa wananielewa. Hospitali, mziki wake uliusikiaje?
Vizuri tu, kawaida.
Vipi, utarudi tena kule?
Kurudi ni kawaida.
Kwa haukuuma sana?
Ni kawaida tu.
Haukulia machozi kugaragara?
Hakuna.
Okay. Ulitamani, unajua mtu akisha kabla akiwa na mimba, akiwa na ujauzito, mara nyingi huwa anatamani kupata mtoto aidha wa kiume au wa kike, ukiachana na kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini mtoto wa kwanza kila mtu anafikiria nikizaa katoto kangu ka kike hapa au nikizaa katoto kangu ka kiume. Vipi kwako wewe ilikuwaje?
Mi kila mtoto tu, angekuwa wa kike ningefurahia, angekuwa wa kiume ningefurahia, angekuwa mapacha ningefurahia.
Okay.
Hakunaga mtoto mbaya
Hakunaga mtoto mbaya, mradi tu ameletwa na Mungu.
duniani.
Labda tutegemee tena mwingine lini? Maana sasa hivi umeshaanza sasa kutuletea wapya.
Mwingine tunajua kuzaa ni mipango ya Mungu. Kuzaa ni mipango ya Mungu, kila kitu tumwachie Mungu. Asante.
Mrs. KYZZOBOY, uko mwenyewe tunajua hilo. Mama, angalia tu kamera kule na vibe kulingana na Maya mwenyewe alivyopendeza, yani hawaishiwi hamu kumwangalia kila mara. Ndio maana unaona wanasimama mpaka mbele ya kamera wanawasibia watazamaji wangu, lakini sio shida. Tukizungumzia kuhusiana na KYZZOBOY, wewe umemletea mtoto wake wa kwanza kama tunavyojua, lakini pia wewe ndio mama Muya wa kwanza. Ikitokea labda anatamani kuongeza mke mwingine, uko tayari?
Niko tayari, lakini sidhani
Mnaanzaga kusema hivyo, hauzani kwa nini wakati ni mwanaume?
kama kweli ni mwanaume, lakini sidhani.
Kwa nini?
Sidhani.
Yaani sababu ambazo zinafanya wewe usidhani kama anaweza akafanya hivyo.
Hawezi.
Kwani umemshika wapi huyu baba?
Sijamshika popote pale.
Jamani, jamani, ukisikia mwanamke anasema sidhani na wala hawezi, ujue hapo kuna kitu.
Hakuna kitu. Tabia za mwanaume wako zinajulikana, lakini ndio
Labda Ila wewe ndo wa kwanza na una muda mrefu.
Mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo wa kwanza.
Angekuwa kwa mwingine tangu nilipoolewa mimi angekuwa ishaoa.
Okay.
Lakini mimi ndo
Tunatamani pia kujua tabia za KYZZOBOY tangu uishi naye mpaka sasa hivi.
Nishachoka.
Tumalizie tu hilo. Tumalizie jamani, Maya anatoka jamani. Tumalizie basi hizo tabia za KYZZOBOY tangu umeishi naye mpaka hivi, ukiachana na ustaa, maana wewe sasa hivi umeshaingia kwenye Mrs. Master. Ni ushakuwa Mrs. wa star. Kidogo tabia zake na unawezaje kuvumilia?
Sijaona tabia zake mbovu. Angekuwa na tabia mbovu hata mtandaoni watu wangekuwa wanasema wewe KYZZOBOY ana tabia mbovu, ana tabia mbovu. Lakini sijaona tabia zake mbovu.
Kwa hiyo tabia ni nzuri. Jamani, mimi sitaki kumchosha sana Maya. Ni Mrs. KYZZOBOY mwenyewe amependeza, gharama imekaa mkao wa kula, na sisi tuko hapa tu kukuletea kila siku na kila muda hizi nani product ambazo zinatoka hapa. Naitwa Gaji Glory Jina, nyuma ya kamera niko na Brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Thank you, bye bye.
Haya.
Hongera kwa kupendeza mwana. Dada uko wapi?
Bella Media, we maximize your potential.